Nani ambaye ulikuwa na uvimbe sasa usikii tena uvimbe? Hauoni uvimbe. Unao furaha? Mama, ulikuwa na uvimbe wapi? Njoo hapa. Haya, ulikuwa na uvimbe, sogea.
Nilikuwa na uvimbe, nimeandikiwa tarehe 20 mwezi wa 10 nirudi kupiga nyefsa sound.
Na ulikuwa unaugusa uvimbe
mkubwa sana.
Sasa tafuta.
Hamna baba, hamna, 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 hamna.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza? Njoo mama. Mama njoo hapa. Unao furaha? Ha?
Na furaha baba. Na nimeamini ndio maana niko hapa.
Asante Yesu. Haleluya. Nani mtenda miujiza? Haya, nini mama? Wewe una karatasi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati nimeingia hapa nilikuwa na maumivu makali, hata wakati nimekaa na watu hapo nilikuwa siwezi kuinama hivi wala kusimama.
Ulikuwa huwezi kuinama.
Wakati nyimbo za kusifu zinaabudu, mimi nilikuwa nalala tu nakaa hivi, kifua kinaniuma, tumbo linaniuma. Na nilipimwa juzi tarehe 20 nikaambiwa na uvimbe kwenye kifua na kwenye tumbo.
Ndio hiyo vipimo ndio hivi hapa.
Ndio mpaka hichi kipimo cha hapa cha mara ya kwanza kilichopimwa ilikuwa niingie theater, madaktari walikuwa wameogopa.
Ilikuwa nini? Uingie theater.
Madaktari waliogopa akasema mbona uvimbe mkubwa? Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuingia theater. Jumapili nikamwambia nitaenda kanisani, nikashindwa kuja kanisani, nikawa naangalia TV, nikawa nakula keki kwa imani.
Ukala keki kwa imani?
Kwa imani nikamwambia Bwana Yesu mimi nakula keki kwa imani. Wakati unaombea maji nikachota maji yangu nikashika nikayanywa yale maji. Toka pale nikaanza kusikia maumivu yanaanza kupungua kupungua. Leo ndo namshukuru Mungu nimeweza kukanyaga mahali hapa nikawa na maumivu makali wakati unaomba hapo.
Leo ulipokuja hapa uvimbe ulikuwa sehemu gani?
Ulikuwa hapo kwenye kifua na kwenye tumbo, sasa hivi hamna.
Tafuta mama.
Hamna, na maumivu yamepungua kabisa mtumishi. Na nimeambiwa siwezi kumaliza siku 3 bila kutapika damu nikafa, na nikaambia sitakufa kwa jina la Yesu bali nitaishi.
Haleluya.
Amen.
Nani Yesu wa miujiza? Nani mtenda miujiza?
Bwana Yesu.
Unaweza kaona hapa vipimo viko hapa. Haleluya. Nani amemponya? Unao furaha? Nenda ukafanikiwe.
Amen.
You are free and you are healed. Amen. Nenda kawashuhudie watu matendo makuu ya Mungu. Wewe pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Salome. Nilikuja hapa nilikuwa nina uvimbe mkubwa kama ngumi. Lakini toka nimekula keki uvimbe hamna.
Naitwa Esther. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe kwa muda wa miaka 10. Hata leo nimekuja kwenye ibada tumbo lilikuwa linaniuma sana. Nilikuwa nimekaa kule tangu umeingia madhabahuni hapo naanza kuhubiri tumbo lilikuwa linanikata linanikata. Ulivyoanza tu maombezi yale maumivu yote yakapotea.
Pigia Yesu makofi. Uvimbe upo tena? Tafuta. Ulikuwa wapi?
Hamna. Ulikuwa upande huu wa kushoto, ulinianza muda mrefu sana. Hata shule nimesoma kwa shida. Nikitembea barabarani watu wanasema we mama Kijacho.
Mama Kijacho.
Nilikuwa naumia sana. Uvimbe ulikuwa mkubwa. Yaani nilikuwa navaa nguo kubwa.
Nani mponyaji? Baba, asante kumponya binti huyu in Jesus name. Amen.
Mimi nilikuwa na uvimbe chini ya kizazi, yani nilikuwa nikishika hivi siwezi kushika, nilikuwa nasikia maumivu.
Sasa upo tena?
Hamna, nimegusa.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja, tumbo lilikuwa linaniuma upande huu. Yaani mpaka hii nguo nilikuwa nashikilia hivi.
Nguo ulikuwa unashikilia hivyo kwa sababu ya maumivu?
Ndio. Nilikuwa nashikilia hivi, hata pale nilikuwa nahangaika kweli. Mpaka watu wakaanza, "Oh, uko vipi wewe?" Nikamwambia siwezi, nimebadilisha nimekaa mpaka nimesimama. Lakini ulipoingia ndio usingizi umekata, nikaanza kuona kama vile napata nafuu. Alafu kwa ameniambia kwamba upande huu mrija mmoja umevimba muda wote, ukipasuka tu unakufa. Madaktari.
Sasa hivi?
Sasa hivi naisikia tu niko vizuri.
Mimi nilikuwa na uvimbe katikati ya sehemu za siri.
Ndio.
Nilikuwa nashindwa hata kuingiliana na mume wangu.
Katikati ya sehemu za siri.
Ndio.
Nini kimetokea?
Kwa muda wiki 2 mume wangu aliniambia, wewe si unaenda kwa Mwamposa, kwa nini usitumie hayo maji na mafuta kupaka hapo kwenye uvimbe? Nikapaka kweli, jana mwenyewe ameshuhudia.
Mwenyewe akashuhudia jana.
Mwenyewe ameshuhudia. Uvimbe umetoweka.
Pigia Yesu makofi. Yeye ndiye alikukumbusha tumia maji. Sasa usiulize alishuhudia vipi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mirija ya uzazi upande huu na upande huu. Jana wakati wa kula keki upande huu ukatoka ukahamia upande wa huku. Leo wakati tunaabudu pale nikasikia upande huu wote moto unawaka, unawaka upande wa huku umepona.
Wote umetoka. Umepona. Nenda ukafanikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Wewe ndio ulikuwa unalia pale.
Amina.
Tuambie.
Kwa jina naitwa Dorothy. Nilikuja asubuhi hapa, nilikuwa na maumivu makali, nimesumbuliwa na uvimbe tangu 2010 upande wa kizazi mkono wa kushoto. Lakini baada ya maombi kwa kweli namshukuru Mungu, uvimbe usiuoni, maana ulikuwa mzito kama ngumi.
Haupo tena.
Haupo tena.
Nenda ukazae kama nilivyotangaza.
Amina.
Baba, tuambie.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Robert Kasheshe.
Robert Kasheshe.
Jamani, nimeamini kweli, ukiamini unapona.
Ah?
Ukiamini unapona. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo ni miaka 4 sasa.
Amen. Tumbo lako miaka 4.
Tumbo. Nimeenda nimepima, nikaambiwa na tatizo la kibofu. Kibofu kile nimeenda, mke wangu akawa ananiambia twende kwa Mwamposa, twende kwa Mwamposa.
Kwa Mwamposa.
Nikaja nikasali siku moja, nikarudi nikaenda kule Pekasi kukanyaga mafuta, lakini uvimbe ule ukawa bado upo. Nimeenda nikapima, nika ultrasound, nikaambiwa na shida ya kibofu. Lakini sijalala siku kama kadhaa, sijalala kwa kweli.
Hujalala. Leo ulipokuja hapa nini kimetokea?
Nimekuja na maumivu makali sana na uvimbe ulikuwa kwenye kitofu hapa katikati. Sasa hivi naangalia uvimbe hamna, kwa kweli hamna.
Haupo. Pigia Yesu makofi.
Hamna.
Maumivu nasikia tena?
Hamna maumivu.
Nenda ukafanikiwe na umepewa kibofu kipya. Jesus mighty name.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Mariam, namshukuru Mungu kwa kupona, kwa kunitibu uvimbe. Tumbo lilikuwa linajaa.
Amekuponya, amekutibu.
Ameniponya uvimbe.
Aha.
Tumbo lilikuwa linajaa, watu wananiambia wewe una mimba, kila siku wananihesabia siku, naambia mimi sina mimba lakini napenda. Aya, wanasema una mimba kila siku mpaka mwaka unaisha, hapa pana vimba sasa hivi sipasikii, panabonyea, palikuwa pabonyei.
Tafuta ule uvimbe, haupo tena. Unataka mtoto?
Nataka watoto wanne na nimeolewa ndio.
Umeolewa? Unataka watu wanne?
Mimi nilikuwa na uvimbe karibu miaka 10. Ulikuwa kwenye mfuko wa kizazi, niambie inchi 4 urefu, upana inchi 7. Akaniambia nitafanyia operation sitozaa tena, lakini nilisema sitoenda huku kufanyia operation, nitaenda kwa Mwamposa. Namshukuru Mungu kwanza sasa hivi ninaona nimepona.
Uvimbe haupo tena.
Haupo tena, na kiuno huku nilikuwa siwezi hata kunyanyuka wala kuinama hivi.
Sasa
Sasa hivi nainama.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Celestina Byabato toka Mwanza.
Mwanza bibi.
Nimekuja huku nina wiki 3 kwa watoto wangu.
Ndio.
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo sehemu za chini pamoja na kiuno pamoja na mgongo.
Ndio bibi.
Nilienda Amana wiki iliyoisha, nikaenda kupimwa, nikaambiwa kwamba tatizo hawalioni. Baada ya kusikia kwenye redio,
Ukasikia kwenye redio?
Kwenye redio nikawa nawaambia pale mke wa mwanangu kwangu mnipeleke kwenye kanisa hilo. Leo nimekuja na jirani yangu, akamwambia jirani kwamba mpeleke huyu mama.
Mpeleke huyu mama.
Kwa sasa nilipoombewa hapa najisikia vizuri.
Tumbo liko vizuri.
Tumbo liko vizuri, miguu ilikuwa imevimba lakini nasikia miepesi.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Regina Nziku. Nikisumbuliwa na uvimbe tumboni takriban miaka 3.
Ndio.
Nilikuwa nikisumbuliwa na maumivu ya mgongo na kiuno. Na hata leo nilivyokuja nilikuwa naumwa sana mgongo. Namshukuru Mungu baada ya maombi nimepona.
Pigia Yesu makofi, nenda ukafanikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Grace. Nilikuwa na uvimbe na niliambiwa sehemu ya upande wa mkono wa kushoto kwenye ovary ya moja lina shida. Nilikuwa nasikia maumivu yakivuta kulia mkono.
Nini kimetokea leo?
Nimepona.
Pigia Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuwa na matatizo ya uvimbe kwenye mfuko wa mayai. Nilipona kwa kupitia njia ya TV.
Uliangalia TV ukapona?
Ndio, nikajiunganisha.
Aha.
Ulipokuwa unasema kila mmoja anapojisikia anapoumwa aguse.
Ukagusa.
Nikagusa chini ya kizazi, ndio palipokuwa panauma miaka yote.
Aha.
Na nilipoenda hospitali niliambiwa kwamba kizazi changu kinamwaga maji na mfuko wa mayai una vivimbe vidogo vidogo.
Baada ya maombi Umeenda kucheki tena?
nikapona. Nimeenda kucheki, nipo sawa kabisa.
Wakasema uko sawa.
Ndio.
Right now is our time to